Niwaombe waheshimiwa wabunge, kama kuna issue substantial na specific za wastaafu kwenye eneo na jimbo lako, nitapenda nizipate Mheshimiwa Spika ili tuzifanyie kazi. Kwa wote ambao waliwahi kuleta, Mheshimiwa Spika, tumezifanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wabunge, badala ya kusubiri basi tutumie fursa hii kuweza kufanya hiyo kazi, na kwenye semina ambayo tutaitoa tena kwa mara ya pili itatusaidia sana kuweza kupata picha ya pamoja na kutatua changamoto hizi. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hata hivyo Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaonesha utayari kama mbunge anayo changamoto ya wale wanaoleta, ukiacha haya ya jumla tunayoyasema, apelekewe. Na kwa kweli mimi ni shahidi, anafanya kazi nzuri yeye pamoja na Mheshimiwa Waziri wanasikiliza. Yaani ukiwapelekea hoja inafuatiliwa na mtumishi wako, ama aidha mtumishi au mstaafu anasaidiwa. Kwa hiyo tupeleke hizo hoja mahususi, lakini zile za jumla nadhani hoja yako Mheshimiwa Naibu Waziri ya kuendelea kutoa mafunzo ni ya muhimu. Kwa hiyo ni kuelimisha jamii, muendelee kuielimisha ili wajue nini wanapaswa kufanya na hizo pesa zinazotunzwa ni kwa ajili ya nini. Na mimi niwapongeze kwa sababu tulishasema kuhusu vile viambatisho mnavyoviomba kwa wastaafu, mmepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza na muendelee kufanya hivyo ili wastaafu wasiendelee kuteseka kupata mafao yao. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na ni dhamira ya Rais wakati wote kuweza kuwahudumia vizuri wastaafu hawa. Asante sana Mheshimiwa.
Shukrani. Asante sana.